Babu Owino amepata afueni baada ya mahakama kutoa agizo kwa polisi la kuwazuia kumkamata upya baada ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslimu. Na kama mwandishi wetu Chris Thairu anavyotuarifu, waandishi wa habari walijipata pabaya baada ya kudhulumiwa na polisi ndani na nje ya mahakama ya Milimani.
Mtu anaweza kusamewa kwa kudhani tukio hili liko kambi ya mafunzo ya kijeshi au eneo ambapo kosa kubwa la uhalifu limetokea. Lakini la hasha, ni katika mahakama ya Milimani ambapo waandishi wa habari walikuwa wakifuatilia kesi zinazohusu kamata kamata za maandamano, ikiwemo ile ya mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino.
Ni media, si ni media.
Bila ya kujali kuwa wanahabari walikuwa na kitambulisho rasmi cha Baraza la Habari nchini na vifaa vyao vya kazi vya kunasa picha na sauti, polisi waliwafurusha wanahabari. Ni kitendo ambacho kimekemewa mno na baadhi ya mawakili ambao vilevile hawakusazwa.
Let Chief Justice Martha Koome, if she ever hears people, make sure that this place is out of bound for police officers. We advocates, we are not here to demonstrate.
If at the courts we have anti-riot police officers coming to remove us, and as we speak, I'm being informed that they've rearrested him and they've refused to release us to be able to process bail as per the court directive.
They have rearrested him. They have rearrested Babu Owino.
Wakati hayo yakijiri, hakimu mkuu wa mahakama Diana Mochache alitoa agizo la kuzuia polisi kumkamata upya mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino na kumtaka Babu kuweka shilingi 100,000 pesa taslim kama dhamana. Mawakili wa Babu alikuwa na hofu kuwa polisi wangemkamata tena mbunge huyo ambaye amekuwa korokoroni tangu siku ya Jumanne. Babu ameshtakiwa kwa kupanga mikutano bila kibali. Bado katika mahakama za sheria Milimani, familia ya aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga ilitarajia kwa mpendwa wao angefikishwa mahakamani Ijumaa asubuhi baada ya kukamatwa siku ya Jumanne usiku huko Kitengela, lakini hilo halikutimia hii leo. Familia yake inadai kuwa hawajui mahali Njenga amezuiliwa.
Mtu akikamatwa baada ya masaa 24 apelekwe kotini. Kwa nini Maina Njenga haki yake ya kimsingi amenyimwa? Kwani Maina amefanya nini? Ni mashtaka gani hii ako nayo ambayo si bailable, ambayo hawezi pelekwa mahakamani katika Jamhuri ya Kenya?
Ni nini wanauliza Maina Njenga cha ukweli? Ni nini Maina amefanya? Maina alikuwa ameenda kutembelea baba yake. Baba yake who is sick.
Wakati huo huo, mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga, spika wa Kilifi Teddy Mwambire na wengine wawili watabaki korokoroni Shimo la Tewa baada ya hakimu wa Mombasa Martha Mutuku kuwanyima dhamana. Wanne hao wanatuhumiwa kushiriki maandamano ambayo hayakuwa halali. Mahakama pia imeagiza Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome kumwasilisha mlinzi wa kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga Maurice Ogeta na kumfikisha katika mahakama yoyote humu nchini. Inaripotiwa kuwa Ogeta alikamatwa na watu wasiojulikana siku ya Jumatano asubuhi na bado haijabainika alipo. Wakati huo huo, wajumbe wa Azimio wanadai kuwa mbunge wa Mathare Anthony Oluoch hajulikani alipo baada ya kutekwa nyara na watu wasiojulikana siku ya Jumatano na simu zake kuzimwa.
In Mathare constituency.
Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Haya mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Chris Thairu tupate mapumziko mafupi mno. Tutarejea na makala ya Mirindimo na taarifa zingine.